Okay, umesema unaitwa nani?
Naitwa Samrasta na hizi ni CV zangu, ni license A Pro ya CAF. Nimekuja kuomba kazi ya ukocha Simba Sports Club.
Sawa, hebu tuambie, tukikupa Simba, malengo yako ya kwanza kabisa yatakuwa ni nini?
Kwanza kabisa ni kumchamba Manara, maana nyie naona mnamkawiza.
Aise.
Yeah.
Na kwa mfano tungekupa kikosi siku ya dabi utufundishe, ungefanya nini kuhakikisha tusingefungwa tano?
Ningefanya marekebisho kidogo ya kikosi.
Ambacho wewe ungekipangaje?
Golini angekaa Manyaunyau, namba 5 kwa Inonga pale angekaa Mandonga Mtukazi, alafu 9 kwenye kutupia kule ningetulia mimi mwenyewe kaka, hata magoli ya mkono angefungwa wala wasingetoka.
Hiyo kimpira inafanyaje kazi?
Maana yake golini kuna majini, katikati namba 5 kuna Mtukazi, alafu kule kwenye kushambulia ndo nipo mwamba mwenyewe kaka, yataingia hata kwa mkono.
Okay, tunaweza kufahamu CV yako ulipataje huko nyuma?
CV yangu mimi ni ya kawaida tu, civics ambazo hata watu wengine wanazo, ambao form 4 mimi nilipata D.
Hapana, tunamaanisha CV ya kimpira.
Okay. CV kwa maana ya malengo. Malengo yangu mimi ni kuifikisha timu mbali. Na hata kama tukifungwa sisi Simba Sports Club zisizidi 5, zianzie 5 kuja chini.
Haya, na katika kupima tu kama unaifahamu Simba vizuri. Unamfahamu Ahmed Ally?
Namfahamu sana Ahmed Ally.
Ni nani huyo ndani ya Simba?
Yule aliyoimba Ali Ali Kota Esa Esa Koya.
Nice. Haya, na kwa mfano tukikupa kikosi hiki hiki ambacho kinatuhumiwa kuna wachezaji wazee, wewe utafanya nini kuhakikisha wana perform vizuri?
Wale kwanza siku ya mechi nawaletea mademu. Kila mtu na demu wake. Yaani wanakuwa wana relax mind. Unajua wachezaji ni saikolojia. Sio mchezaji anakuwa mgumu hata kujikunja hawezi. Unawaletea mademu, wanafanya mambo yao, tunaingia kwenye mechi.